Karibu sana mwanamichezo kutoka hapa katika visiwa vya Zanzibar, katika uwanja wa Amani hapa visiwani. Leo kulikuwa na mchezo wa Azam Football Club wakiwakaribisha Singida Big Star katika uwanja wa Amani hapa Zanzibar, na ni mchezo wa nusu fainali wa kombe hili la Mapinduzi hapa Zanzibar. Mchezo huu mpaka hivi sasa unaelekea ukingoni kabisa, ambapo Singida Big Star wako mbele kwa mabao 3-1 dhidi ya Azam Football Club, na asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa kwa dakika hizi tunawapa Singida Big Star kwamba wao ndio ambao wanaweza wakatinga katika hatua ya fainali ya kombe hili la Mapinduzi Cup msimu huu wa 2023. Ukija ukiangalia goli la kwanza la Singida Big Star limefungwa na France Kazadi dakika 27, na goli la pili limefungwa na huyo huyo France Kazadi dakika 53, na goli la tatu limefungwa na huyo huyo France Kazadi dakika ya 64 katika mchezo wa siku hii ya leo. Goli pekee la Azam Football Club limefungwa na Abdul Suleiman Sopu dakika 43 ya kipindi cha kwanza katika uwanja huu wa Amani hapa Zanzibar, na ikiwa ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la Mapinduzi hapa Zanzibar. Na ukija ukiangalia katika hizi timu ambazo zinacheza siku ya leo, ni timu ambazo zimeshawahi kukutana katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Majiant wote watatu wanaondoshwa katika michuano hii ya kombe la Mapinduzi Zanzibar msimu huu wa 2023. Timu ya kwanza kuondoshwa katika michuano hii ilikuwa ni Simba Sports Club, na timu ya pili ilikuwa ni Young Africans, na timu ya tatu kutoka Ligi Kuu Bara ni hii Azam Football Club ambayo yenyewe inaondoshwa katika michuano hii ikiwa imefika katika hatua ya nusu fainali. Na ikumbukwe Azam Football Club wao ndio mabingwa mara nyingi zaidi wakiwa wameshachukua mara 5 kombe hili la Mapinduzi Cup. Leo hii wanaondoshwa na Singida Big Star ambao waliweza kuwaondosha Young Africans kwa sare ya bao 1-1. Leo wanawapiga chuma tatu Azam Football Club katika uwanja huu wa Amani hapa Zanzibar, na Azam Football Club wanayaga rasmi mashindano haya ya kombe la Mapinduzi Cup msimu huu wa 2023. Mwenendo mzuri sana kwa Singida Big Star ambapo wanaingia katika hatua ya fainali kwa mara ya kwanza baada ya kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa mara ya kwanza kuchaguliwa katika michuano hii ya kombe la Mapinduzi Cup kwa nafasi ya nne ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara imewafanya Singida Big Star kuingia katika michuano hii ya kombe la Mapinduzi Cup msimu huu wa 2023, na wameweza kuonyesha makubwa sana kwa kuweza kufanya makubwa kuondosha Young Africans katika hatua ya mtoano ya robo na pia kuondosha Azam katika hatua ya nusu fainali. Rasmi Singida Big Stars wanatinga katika hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Mapinduzi msimu huu wa 2023. Wewe ni mdau wa soka na unaweza ukaacha maoni yako juu ya Singida Big Stars kuwaondosha Azam Football Club katika mchezo siku hii ya leo nusu fainali ya kombe la Mapinduzi Zanzibar hapa katika uwanja wa Amani Zanzibar. Mimi nilikuwa nakuletea taarifa hii baada ya mchezo huu kuwa umemalizika kwa Singida Big Stars kuibuka na ushindi wa kuwatoa hawa Azam, na rasmi Singida Big Stars kutinga katika hatua ya fainali ya kombe hili la Mapinduzi Zanzibar msimu huu wa 2023. Maoni yako ni muhimu sana hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu, na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo, na hii ni Mwamba 5.